Umenielewa? Na saa nyingine hata sio na photograph.
Yeah. Photographer, yeah, sure.
Wasanii wangapi wa hip hop wakija kwenye interview kama hizi, akitoka nje akipigwa picha, hiyo picha ndo cover ya album.
Yeah.
Unanielewa kuhusu swala la uwekezaji?
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana nakwambia changamoto kubwa tusitupie lawama media.
Ni kitu. Ni kitu, eh. Yeah.
Media haijawahi kuacha.
Yeah.
Tumeona mziki wa singeli umekuja na umefanya biashara kwa sababu kuna investors.
Yeah. Mhm.
Atokee Mo Dewji wa hip hop achukue milioni 500 aweke kwenye mziki wa hip hop.
Mm. Mhm.
You get the point?
Yeah.
Kwa sababu mimi nikwambie mziki wa hip hop una nguvu. Kama ingekuwa mziki wa hip hop hauna nguvu, kwenye show zao tusingealikwa. Na tukialikwa ndio show ndio.
Na ndio kwa historia tu Baghdad hukusaidia katika shows zote, ma DJ ngoma ambazo wanazitumia kuamshia audience ni mziki wa hip hop.
Mhm.
Yeah.
Yes, hata wasanii ambao
That's true.
Yeah.
wataperform na watafanya vizuri ni wa hip hop.
Perform ni hip hop.
Kwa hiyo hajatokea mtu ambaye akasema sikilizeni.
Yeah. Alafu hawanaga haja ya seti. Wenyewe wanaimba tu bila seti.
Lakini sasa kuna changamoto kati ya hao wafanyaji wa hip hop. Mimi nimeanzisha tuzo za mziki wa hip hop
Okay.
Okay.
mwaka jana, mwaka huu. Mlolongo niliokutana nao, yani changamoto niliyokuwa nakutana nayo, wasanii wa Bongo Flava walikuwa wananiunga mkono kuliko wasanii wa hip hop.
Kwa hiyo inamaanisha wasanii wa hip hop wabishi.
Hawana umoja.
Unaanza kunielewa sasa.
Wabishi.
Kuna wasanii wanakuuliza kwa nini wewe unaanzisha tuzo, wewe kama nani?
Yeah. Ulishasema wana IQ kubwa, kwa hiyo wanataka kujua kwamba wewe ni
Kubwa, yeah,
Yaani inakuweje kuweje mpaka
nani, yani kwa nini, yani kwa nini uanzishe yani.
wanafikiria, yeah.
yani kwamba wewe Baghdad una akili gani ya kutuandalia sisi wana hip hop
Sasa nitakukumbusha hapo hapo,
Wewe ni nani?
awards?
nitakukumbusha hapo hapo.
Yeah.
Wakati mimi nalaumiwa kwamba wewe kwa nini mwana hip hop afu uanzishe tuzo za hip hop, ndio hao hao walimhoji mwana FA kwamba kwa nini umetoboa umeenda kuwekeza kwa Maua Sama. Kwa hawanaga jema, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ndio maana nasemaje,
Yeah.
Yeah.
artist wengi wa muziki wa hip hop ambao wana nafasi ama wako kwenye sehemu nzuri ya kuweza unajua hii ni biashara,
Yeah.
Mhm.
lazima uaminishe watu.
Si ndio?
Wale ambao wana uwezo wa kudeliver, changamoto ni kwamba sasa hivi unavyotaka waende mjini, yeye hana uwezo wa kudeliver kama ambao alikuwa nao zamani.
Zamani, yeah, sure.
Zamani. Yeah.
Kwa hiyo kama tunataka tuanze sasa hivi kuwekeza, tupate investors waweke mpunga.
Haya. Eh bwana.
Sio kwamba wana wasiwasi Baghdad anaanzisha, yeye ni mwana hip hop, lakini pia ana interest na wasanii wa hip hop baadhi. Kwa hiyo wanahofia kwamba anaweza akawa na kikundi chake fulani hivi, yani
Utawapa mashavu.
Yeah.
ukawapa mashavu wanao tu yani.
Wana, wakali.
Sasa unajua nikwambie kitu, kushindana na golikipa bora sio kuliziba goli,
Mhm.
Okay.
ni kuweka kipa mzuri, maana yeye ni mfungaji bora.
Yes.
Do you get the point?
Uh-huh.
Yes.
Yeah, I get the point.
Kwamba kama Baghdad amesema anaanzisha tuzo, why not? Leta tuzo, wekeni scenario.
Mm. Mm.
Sijui kama unanielewa.
Yes.
Yeah.
Kutokuwepo kabisa kwa tuzo. Mimi nimefanya barua kwa rais, ndio imefanya tuzo zimerudi. Do you get the point?
Yeah.
90% ya vitu nilivyoviongea vimefanikiwa. Kwa hiyo leo ningekuwa
Big up kwako pia.
Yeah.
nakaa nyumbani nasema tu naongea, bwana serikali ingefanikiwa. You have to start somewhere.
Isingefanikiwa.
Tuanze sehemu. Tukishakuwa na tuzo zitaboreshwa humu ndani. Umenielewa? Tuzo zimerudi, zimeanza kuboreshwa, watu wanalalamika lakini zipo.
Yes.
Sasa kutokuwa na tuzo kabisa za mziki wa hip hop sio kitu kina push mziki wetu.
Ndio. Mhm.
Okay.
Yeah.